Akikita kambi katika kaunti hiyo. Mike Kaguongo, je, kufikia sasa hali iko namna gani na ni kina nani ambao wamebwagwa na ni kina nani ambao wameibuka washindi? Tunafahamu kwamba shughuli au siku imekuwa ndefu kuanzia mwendo wa asubuhi na pia vile vile hiyo jana. Kwa sasa ni yepi ambayo labda watazamaji wetu wanatarajia?
Naam, shukrani za dhati bila shaka katika njia iliyo shwari zaidi na kupata gumosi pili tokezea katika kaunti hii ya Nyeri, hususan katika eneo bunge la Mathira. Hapa ni katika mji huu wa Karatina, na bila shaka nilipokuwa nikiwa kwenye pita pita za kwangu, wakazi hapa ni biashara tu, kama ilivyo ada humu nchini. Wakazi wa Karatina ni biashara, biashara, biashara. Na hadi kufikia sasa bado watu wanapiga biashara zao baada ya kupiga kura mchana kutwa hapo jana, basi leo hii wanaendeleza biashara. Kwa hiyo nimekita kambi katika kaunti takriban tatu, kuanzia kaunti ya Kirinyaga, kuanzia vile vile kaunti ya Nyeri na vile vile kaunti ya Laikipia. Leo hii nimekuwa kule eneo la Laikipia. Shukran ndugu yangu Mwitiriri. Na kule eneo la Laikipia, jambo ambalo limeni duwaza kidogo ni kwamba wakazi pale hawaangalii hela na ambazo mtu anazo ili aweze kukabidhiwa kiti ama tiketi ya kuweza kupeperusha kabla kwenye uchaguzi mkuu wa Agosti 9. Manake yupo kaka mmoja pale ambaye anajulikana kama Theuri, anaitwa Anthony Theuri, ni katika wadi ya Nanyuki ward katika eneo bunge la Laikipia ya Mashariki, kaunti hiyo ya Laikipia, ambaye amekabidhiwa kura takriban 3225 na huyu kaka ni wa kuchoma chuma, anachoma vyuma pale mjini Nanyuki. Kwa hiyo hawakuangalia kwamba huyu anachoma vyuma ama anachomelea vyuma, hatutampatia kura, tupatie bwenyenye. Hasha, manake wanajua uongozi labda watoka kwa Mwenyezi Mungu. Vile vile hawakuangalia kwamba mbunge wa sasa wa kaunti ya Laikipia Cate Waruguru labda kwa njia moja ama nyingine amekuwa kwenye siasa kwa muda mrefu ama amekuwa kwa ukaribu sana na yule naibu rais kinara wa chama cha UDA, aweze kukabidhiwa ile nafasi ya kuongoza eneo bunge la Laikipia Mashariki, lakini wakamuweka kando, wakaweza kuchukua yule ambaye kwa sasa ni mbunge wa eneo hilo ambaye ni Ali Dedi. Kwa hiyo mambo kule katika kaunti ya Laikipia yamekuwa kukurukakara za hapa kule kuhakikisha kwamba tunapata matokeo ya hadi jioni, lakini hadi nilipokuwa nikitoka eneo lile, ndugu yangu Mwitiriri, ni kwamba wachache tu ama matokeo machache tu yalikuwa yameshawasili katika kituo kikuu cha kujumuisha kura, na hayo ni maeneo ya Laikipia ya Mashariki. Laikipia ya Magharibi lilikuwa lipo tatizo kiduchu, manake yalikuwa yapo maeneo ambayo kura zilikuwa ama masanduku ya kura yalikuwa hayajaweza kufika katika eneo lile la Magharibi ambako dadetu Lydia Wairimu anaketi. Yalikuwa takriban vituo viwili au vitatu hivi kura ama matokeo yalikuwa hayajaweza kuwasili, ndiposa basi ikawa lazima kura ama matokeo yaweze kucheleweshwa kufika katika kituo rasmi cha kujumuisha kura cha Laikipia ama cha Nanyuki. Kwa hiyo ndugu yangu, matokeo ambayo nilikuwa nayo kabla niweze kusanzuka ni kwamba Joshua Irungu aliweza kuwa kuchaguliwa kuwa gavana ama kupewa tiketi ya ugavana katika kaunti ama eneo bunge la Laikipia Mashariki kwa kura 15,597. Hizo ni kura za eneo bunge la Laikipia Mashariki. Patrick Mariru aliweza kupata kura 5370 ama 47. Eneo ama kwa kitengo cha mwakilishi wa kina dada Purity Gitonga ambaye tumezungumza naye jioni hii ya leo amelalama kweli kweli akisema kwamba anakisia palikuwa na mtafaruku aina fulani, ndiposa yeye hakuweza kupata ile tiketi, lakini aliweza kubwagwa na Jane Kagiri ambaye alipata kura 9643. Nikimalizia nikujuze tu hapa katika kaunti hii ya Nyeri, ndugu yangu Mwitiriri, ni kwamba katika eneo bunge la Kieni Njoroge Wainaina aliweza bila shaka kupatiwa ama kukabidhiwa tiketi hii. Katika eneo bunge la Nyeri mjini, Maina Mathenge Duncan Kirobi kunradhi. Duncan Maina Mathenge aliweza kukabidhiwa Nyeri mjini. Mukurweini aliweza kukabidhiwa John Kaguchia, kumbuka huyu ni spika wa bunge la kaunti ya Nyeri. Tetu, katika eneo bunge la Tetu, Geoffrey Wandeto aliweza kukabidhiwa tiketi hino. Othaya aliweza kukabidhiwa Mbugo Wainaina. Eneo la Mathira ameweza kukabidhiwa tiketi ya moja kwa moja Rigathi Gachagua. Gavana hakuwa anapigania, anaitwa Mutahi Kahiga. Seneta hakuwa anapigania na mtu yeyote ambaye ni Wahome Wamatinga. Yupo vile vile mwakilishi wa kike hakuwa anapigania na yeyote, Rahab Mukami. Nyeri Town hapa alipata Duncan Maina kura zaidi ya 10,400. Tetu Geoffrey Wandeto alipata kura zaidi ya 8,511 na eneo la Kieni Njoroge Wainaina alipata zaidi ya kura 9,500. Kwa hiyo hizo ni ama hayo ni matokeo machache tu ambayo tushayapata kuyapokeza na kuyasambaza katika maeneo mbalimbali, na zitakapozidi kujazwa tutazidi kuzitupa kwenye mitandao ya kwetu ya TV47 na vile vile kwenye taarifa zetu za baadaye, na vile vile hapo kesho kukufahamisha yanayojiri na yanayotukia na kutakwenda namna gani. Kwa hiyo ni mwanzo tu, mkoko unafanya kuyalika maua, ikiwa changamoto kuu ni kwa uchaguzi, tume huru ya uchaguzi na mipaka ya IEBC kuandaa uchaguzi wenye huru na haki. Kwa hiyo mie moja kwa moja gumose gupili kutoka Karatina hadi jijini Nairobi kwako studio, ndugu yangu Kirobi, mie naitwa Mike Kaguongo.
Naam, asante sana mwanahabari mwenza Mike Kaguongo akiwa katika kaunti ya Nyeri maeneo hayo. Bila shaka mtazamaji amekuarifu kwamba kinyang'anyiro ni